Ya ndugu mtazamaji wa WeWen TV Online, siku ya leo niko na kiongozi wa timu ya D1 ambaye ni president wa timu ya D1. Atajitambulisha kwa jina na afu tutamsikia maongezi yake, atasema nini kuhusu timu yake ya D1. Sasa hizi kiongozi.
Asante sana, salama kwema.
Kwema, kwenye timu ya D1 wewe unachukua nafasi gani?
Mimi kwenye timu ya D1 nachukua nafasi ya mwenyekiti mkuu
Mwenyekiti mkuu wa timu ya D1.
wa timu ya D1 ndio.
Kwa majina unatambulikana kwa jina gani?
Kwa majina naitwa Kayumba Aldo, acteur en film.
Asante sana. Watu wengi wanakuzoea kwa jina la Presida Kayumba. Asante. Tumeona umechukua ushindi wa bao 4-1 siku ya leo. Unajisikiaje kwanza kwa hiyo?
Kwa kweli kwa leo nimejisikia furaha sana kwa kuwa ni mechi ambayo nilikuwa naona ngumu sana kwangu ya leo. Sikuwa nategemea kama naweza nikapata ushindi wa bao hizo, ila kwa kuwa kiwango changu kilikuwa kizuri na wachezaji wangu walikuwa imara, ndio maana nimefikia kupata magoli kama haya.
Ni kitu gani kilichokuwa kinakufanya uone mechi kuwa ni ngumu sana?
Kilichokuwa nafanya nione mechi kuwa ngumu ni kuona mashabiki pia na hao wachezaji wa timu ya Lion Dika kweli walisajili wachezaji wazuri. Hao ndo walinifanya mimi nipate changamoto fulani ya kuona kwamba hao ni timu kubwa sana na ni mechi muhimu sana kwangu.
Aha. Sasa ni kitu gani ambacho huwa kinakuogopesha unapokuwa na timu yako uwanjani kama wewe kiongozi unapoandaa mechi?
Mimi hakuna kitu kinachoniogopesha, ila tu sema ukiwa naona mpira ukiwa naenda upande wako lazima tu moyo upige, yani upige. Ndio kitu ambacho kinasababisha mimi.
Asante. Kwenye timu yako ya D1 ni mchezaji gani ambaye wewe unamtegemea sana kuzidi wengine wote?
Yani wachezaji wapo wengi tu, sitegemei mchezaji mmoja kwa maana wote wana uwezo wa kufunga. Niko na Peter Seranto, niko na Ibra, niko na Chito Villa, niko na Sise. Hao wachezaji wote washambuliaji wote wana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo sina mchezaji mmoja ambaye ni tegemezi kwangu, ila wote washambuliaji ni tegemezi kwangu.
So, ningekuomba uambie mashabiki wa timu ya D1 ni mchezaji gani ambaye hayupo D1 ambaye wewe huwa unamtamani sana angekuwa D1 atafanya vizuri.
Mimi kuna wachezaji wawili, kwanza ni Msuva na Dogo Ezekia. Hao wachezaji wawili ninatamani sana waingie kwenye timu yangu, ila nina maongezi nao, muda si mrefu wataingia kwenye timu, Mungu akisaidia.
Asante sana. Ni kitu gani utawaambia mashabiki wako kuhusiana na ligi hii ambayo inaendelea kuchezeka?
Kitu ambacho nitakachoambia mashabiki wangu washabikie tu, kwa maana sisi ni timu kubwa, hatuoni timu pinzani ambayo inaweza ikasababisha sisi tusichukue ubingwa. Kila timu naona kama ni ndogo kwangu, kwa hiyo wao watulie, na nina imani kwamba kombe nitachukua tena kwa urahisi.
Ni siri gani ya mafanikio ambayo unayo inayokupa uhakika wa kuchukua kombe?
Siri ipo tu, ni kulingana na wachezaji wangu. Nina kikosi kizuri, nina makocha wazuri, pia kuangalia timu yangu ni timu kubwa ambayo ina uwezo. Kwa hiyo nina imani tutachukua kombe hili, sina shaka na hilo.
Asante. WeWen TV ina mashabiki dunia nzima, wengine wapo Marekani, wengine Australia, wengine Uingereza, Kongo na popote. Utawaambia nini mashabiki wote wa D1 katika ulimwengu atakao kutazama siku ya leo?
Nitaambia mashabiki waliopo nje na ulimwenguni kote kwamba waendelee kutusapoti. Timu yetu ya D1 ni timu kubwa, ila tuna changamoto fulani fulani tu ambazo tunazo. Tutaomba mashabiki wetu watuunge mkono ili tuweze kufanya vizuri kwenye ligi hii.
Kwa haraka haraka, kwa sababu unasema kuhusu support, ni kitu gani ambacho huwa ni nguzo kubwa ya D1 mpaka iwe timu yenye nguvu?
Kweli support hiyo ambayo ninayoongelea ni support kwanza, timu inaendeshwa na hela. Ukiangalia mchezo hapa kambini, bila hela timu haiendi. Kwa hiyo tunaomba masponsa wetu, wadhamini wetu walioko nje waendelee kutusapoti ili tuweze kunyakua hili kombe.
Asante sana, tunashukuru kuwa pamoja na wewe kwenye WeWen TV Online.
Asante sana, nashukuru ndugu mtangazaji.
Asante.